Ebana, Wema Sepetu akumbwa na kesi nzito sana ya kudaiwa deni zito na Wakenya, na hiyo kesi imetokea mara tu baada ya Wema Sepetu kukiuka ule mkataba ama sheria za mkataba. Walikula dili kwa maana kwamba jambo lako likifanikiwa basi uwe brand ambassador wetu wa kututangazia biashara yetu. Na hii issue ambayo inazungumzia hapa ni kuhusiana na surgery ambayo aliifanyaga Wema Sepetu mpaka akapungua mwili wake. Inasemekana kwamba aliingia mkataba na hawa watu wa Viva Serenity ambao wa huko nchini Kenya, kwa maana kwamba atakapofanikiwa jambo lake la kupungua hizo kilogramu ambazo alikuwa anazitaka, basi awe brand ambassador kwa kuwatangazia. Lakini Wema Sepetu hakufanya hivyo, na miaka imepita, siku zimezidi kwenda, na pesa alishakula, walisha saini makaratasi ama pesa walishampatia. Sasa inakuwaje asifanye kazi yao? Inasemekana kwamba hao wa Kenya ama hiyo kampuni imelalama kisawasawa, na Mange Kimambi ndo ametoboa siri hiyo ambayo watu wengi tulikuwa tuifahamu. Unafahamu kwamba Wema Sepetu alisema kwamba yeye sometimes anasema kwamba alitumia vidonge, lakini watu wengine walikuwa wanasema amekata utumbo, lakini kuna kipindi pia alikanusha akasema kwamba yeye hakwenda India kwa ajili ya kukata utumbo. Alisema kabisa kwamba sijawahi kukata utumbo wangu kama watu wanavyosema. Kwenda kwangu India ilikuwa ni kwa ajili ya matibabu ya tumbo langu. Alafu vile vile madaktari walimpa ushauri kwamba anahitajika kupunguza uzito kwa sababu wakati mwingine kizazi kinakuwa kina saraundiwa na a lot of fats, na Wema Sepetu alishawahi kuyasema hayo maneno. Sasa haya ambayo yanaelezeka sasa hivi yametoka wapi? Ukitaka kujua undani wa hii story kwamba imekuwaje Wema Sepetu hajafanya yale ambayo yalikuwa ni makubaliano, kwa sababu unajua kesi za madai ni kesi kubwa sana, alafu ukizingatia si watu wa Bongo, ni watu wa kule Kenya. Kila nchi huwa ina sheria zake kutokana na kesi. Sasa Wema Sepetu amekumbwa na hiyo issue, na inasemekana kwamba ni watu ambao walimsaidia yeye ku lose weight yake, kwa maana kwamba alikuwa na kilogram 106 na akaenda kule Viva Serenity wakamsaidia na wakamsafirisha mpaka kwenda India kufanya hiyo surgery ya biotric, inaelezeka hivyo ama gastric, kwenda kufanya hiyo surgery na kupungua. Lakini mara tu baada ya kufanya vile, makubaliano yalikuwa tena kabla ya kutoka pale Kenya ni kwamba alisha saini mikataba, kwa maana kwamba ukienda India ukifanikiwa jambo lako, basi utakaporudi kazi ambayo utatufanyia wewe ni kuwa brand ambassador wetu. Dili nono ambalo lilisaini, lakini mpaka sasa hivi hakufanya hiyo kitu. Huenda labda amekerekwa ama ni vipi, lakini kuna ujumbe ambao Mange Kimambi ameuachia kuhusiana na hiyo issue. Lakini pia hata ukienda kwenye page ya Viva Serenity siku za hivi karibuni wamekuwa wakiposti mara kwa mara kuhusiana na hiyo surgery ambayo ilimsaidia Wema Sepetu kuifanya. Unaona? Kwa maana ya kwamba ni muda mrefu sana hata wao pia hawakulizungumzia hilo jambo. Kwa hiyo huenda wanajaribu kukumbusha watu ama wanajaribu kuonyesha uhalisia wa jambo ambavyo lilikuwa, sio kwamba maneno tu yanasikika alafu hakuna vithibitisho. Watu wataamini vipi kama Viva Serenity ndio mlomsaidia Wema Sepetu mpaka kufanikisha hilo jambo? Unaona? Ngoja ni kuanzie kwanza kwenye page ya Mange Kimambi, then nitaenda kwa upande wa Viva Serenity. Mange Kimambi aliposti picha ya Wema Sepetu then akaandika, wanaosema ulikuwa unapendeza na unene ni washamba tu. You looking amazing right now. Stay like this. Anyways, ushauri wangu, do the right thing. Do not fear thing. Fanya haki. Kumbuka hizi ni biashara za watu. Ulichowafanyia sio haki. Nakwambia sababu mimi ni dada yako. Ulishawahi kunifanyia, niliboreka kinoma. Ila sababu ni udada, nikajikaza, sikusema kitu. Kipindi kile natuma vitu from US, nilikutumia Kinki Car Wave unitangazie. Ukasuka na ukaposti picha na ukajikausha, no mention nothing. Na kwenye comments uliulizwa umenunua wapi, niliumia, na hapo nilitumia only about $200, ila niliumia hadi maini. Sasa naelewa kuwa waliotumia naelewa hawa waliotumia mamilioni wanajisikiaje. I'm sure hukujua kuwa kama nilikumind kindakindaki ndio umejua leo. Na Wakenya walivyo watakufikisha mahakamani hao, na utauziwa hata gari au chochote limradi walipe. Wakenya ni balaa lingine. Kuwa makini, wako makini kwenye biashara, na ndio maana walikurekodi kila kitu wakati mna sign mikataba. Sasa ninachokushauri, fanya ulichokubaliana nao, watangazie, kwani utapungukiwa nini? Unajiharibia brand yako for no reason, unaonekana tapeli. Akaendelea kusema hapa USA mastaa kibao wanafanya hiyo gastric bypass na wanakuwa proud na wanatangaza. Sasa sijaelewa wewe unaona tatizo gani? Wala sio issue hiyo kitu. Ni sawa, Ni sawa na mi dada yako nilivyofanya boob job, au sawa na waliorekebisha pua, au sawa waliofanya BBL, au waliofanya tummy tuck. This is unnecessary embarrassment umejiletea. Please do the right thing. Inauma sana ulichowafanyia, ni kama wametapeliwa. Then akaendelea kusema, oh yeah, by the way, huu mwili ulio I mean, ulitakiwa uwe ushaolewa na mzungu by now. Huo mwili achana na wabongo, wanapenda maunene na wewe mzungu ndio anakufaa. Akaendelea pale ishu nyingine kumsifia sifia kutokana na mwili ambao yuko nao sasa hivi Wema Sepetu. Lakini ishu nzima ambayo alikuwa anaizungumzia hapa Mange Kimambi ni kuhusiana na hilo, kwa maana ya kwamba watu walienda kule, I mean, Wakenya walimfuata Wema Sepetu, I mean walimfuata Mange Kimambi na kumwelezea situation nzima. And of course bahati nzuri Wakenya kila jambo yani kama walifanyia documentary fulani hivi, hata ukienda kwenye YouTube channel ya Viva Serenity utapata kuona ako ka documentary ka Wema Sepetu kipindi kile alivyokuwa bonge, safari yake kutoka Dar mpaka Nairobi Kenya, mpaka kutoka Kenya kwenda India, na namna ambavyo Viva ilimsponsor kila kitu, accommodation, transport and kila kitu ambacho alikuwa anahitajika ili aweze kufika India kwa ajili ya matibabu hayo. Alafu mwisho wa siku Wema Sepetu hakutangaza. Sasa hapa Mange anachozungumza ama anachomshauri ni kwamba afanye kile ambacho walikubaliana, kwa sababu Wakenya kwenye mambo hayo wanakuwaga na balaa, wako makini sana, na ndio maana walirekodi kila kitu. Sasa jambo ambalo watu wanajiuliza ni kwa nini Wema Sepetu hakuweza kutangaza? Je, sajari hiyo alifanyiwa vibaya ama hakutaka watu wajue kwamba alifanyiwa na hawa Viva Serenity, ama ni kitu gani ambacho anakihide? Na yeye anasema kwamba, na Mange Kimambi anakuambia ni jambo la kawaida, hata kule USA kuna mastaa kibao ambao walifanya hiyo gastric bypass surgery na wanakuwa proud, wanatangaza. Sasa hajaelewa kwa upande wa Wema Sepetu anakuwa na tatizo gani, kwa sababu sio issue. Na Mange Kimambi anakuambia hata yeye pia alifanya boobs job, unafahamu, unaona zile boobs za nanilia za Mange Kimambi, kumbe naye alishawahi kuzifanyia hiyo surgery sijui ni nini, na wakamrekebishia na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ni sawa tu na waliofanya hata BBL na wengine wote, na wanakuwa ama waliofanya tummy tuck nao pia wanakuwa proud na wanakuwa wanatangaza. Sasa kwa nini Wema Sepetu anakuwa anajaribia brand yake kwa kufanya kitu, yani kwa kutokufanya kitu hiko tu kidogo? Je, ni kitu gani ambacho anakihide? Sasa comment ni nyingi sana kuhusiana na hilo, kila mmoja alijaribu kucomment kwenye page ya I mean kwenye hiyo post ya Mange Kimambi. Unaona, kuna mwingine alicomment akasema, aliyeambiwa ni Wema, lakini haki ya Mungu wadada wote waliokufollow wataenda jazana DM kwa huyo dada wakitaka mzungu, si utaona? Yani hapa kuna namna ambavyo Mange Kimambi kwenye maneno yake mwishoni kule alimwambia Wema Sepetu amfollow mtu fulani, kwa maana kwamba anaweza kumsaidia aweze kuolewa na mzungu kwa mwili aliokuwa nao ama appearance aliyokuwa nayo sasa hivi, aachane kabisa na issue za wabongo. Ndio watu wanasema huyo mtu ambaye Mange amemtagi, basi wabongo kibao wataenda kumfuata kwa sababu anapenda sana wazungu. Anyway, huyu hapa mmoja alicomment akasema kwamba alicomment hapa akasema kwamba you think when you mention USA you will scare us, oh, think you are civilized in any primitive. Mange Kimambi akamjibu akamwambia, dear, I mention USA maana ndo taifa kubwa dunia nzima. Sasa ulitaka nikupe mfano wa Burundi ama? Mwingine akacomment akasema, mwingine akacomment akacomment akasema, ila Mange wewe ndo umemponza Wema, asiwatangazie hao, maana ulishasema haya na yeye alitaka akuprove wrong, unaona. Lakini mwingine akacomment akasema, Wema wetu wa mwanzo kabla ya kuongezeka alikuwa anampenda, sasa hivi ameongezeka anakuwa kama anamchukia. Lakini mwingine akacomment akasema kwamba akauliza, jamani, toka lini madam akawa tapeli? Kwa hiyo kuna comment nyingi sana hapa ambazo pia watu ni kama zimewashangaza the way namna ambavyo hii issue ilikuwa. Lakini kuna page kadha wa kadha ambao walirepost hiyo post ya Mange Kimambi, wakaiweka pale kwenye page zao na watu wakawa wana comment. Kama huyu hapa Nick Story, unaona, alipost then akasema dada anadaiwa huko na Wakenya, kaenda kupunguza mwili alafu akawatosa. Unaona? Hasa hapa kuna comment nyingi sana. Huyu mwingine akacomment akasema kwani si arudi akamrudishia mwili wake mambo yaishe. Unaona? Huyu hapa anasema hata kama anadaiwa si kuja kumtangazia huku, afuate au umueleze mwenyewe. Unaona? Akamwambia Mange Kimambi aache udhalilishaji. Lakini mwingine akasema Wakenya watamtroll Wema apatwe na depression. Huyu hapa mwingine akacomment akasema jamani mwacheni atakonda zaidi. Unaona? Lakini pia hata kwa Kerima Story pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walioposti hiyo issue, akaandika ho, kwani imekuwaje tena? Alafu watu wakacomment hapa. Kuna huyu Mmoja akasema, akaelezea sasa the way ilivyo, akasema ni dada yako huo mwili kuna kitu alifanyiwa na Wakenya kwa makubaliano ya kuwatangazia biashara, yaani yeye awe mfano wa hicho alichofanyiwa hadi akapungua. Sasa Bishosti anaona noma kubrandi biashara ya watu, ndo wenyewe wanamsakama, mbona walikuja hadi Bongo kumsaka madamu? Alijaribu kumuuliza, alijaribu kuelezea situation jinsi ilivyokuwa. Huyu hapa akasema kwamba Mange ana roho mbaya, I mean Kimange kina roho mbaya kishetani kile, kisha Wema alicheza wimbo wa Konde Sandakarawe, hiyo ndo chanzo, muamini msiamini, unaona. Lakini mwingine akacomment akasema kwamba oh, kumbe haka nako katapeli, unaona. Lakini mwingine akacomment akasema mmehamia kwa Wema sasa, yani nyie mko na dhambi sana, dada wa watu kila akiwa happy mnataka kumpa stress, so vizuri. Hao Wakenya hawajui sheria, mnapenda sana kudhalilisha mwenzenu, ngozi nyeusi iliyopauka shida sana, kuweni na staha sometimes. Lakini mwingine akacomment akasema Tanzanian sweetheart bila pesa, tapeli tu wa kawaida, akamtukana sana Wema Sepetu hapa. Lakini ndio hivyo, hata ukienda kwenye peji ya Viva Serenity kule Instagram ambao ndio hiyo huko iko Kenya, siku za hivi karibuni wameposti namna ambavyo Wema Sepetu programu yake ya ku lose weight na namna ambavyo ile documentary ilivyokuwa, na wakaeleza kila kitu kuhusiana na hilo. Sasa nimeona hata wabongo pia wameenda pale na kucomment sana pale. Kuna hadi comment ya Juma Lokole niliiona. Juma Lokole anazungumza kwa habari ya kwamba sasa mbona mlimfanyia vibaya hiyo surgery jamani? Unaona? Yaani kwamba watu wengi wanasema kwamba labda alifanyiwa vibaya na ndio maana hakwenda kurudisha fadhila kama vile ambavyo ama hakufanya vile ambavyo makubaliano yalitaka. Juma Lokole alisema sasa mbona mmemfanyia vibaya? Kama ni madaktari kweli, why mnatoa siri za mgonjwa wenu? Pumbavu. Unaona? Kwa maana ya kwamba ameona hapa hii Viva Serenity ilivyo reposti, amemposti Wema Sepetu kwa anasema kama ninyi madaktari wa kweli, kwa nini mnatoa siri za mgonjwa wenu hata kama tayari yani tuseme amekiuka masharti ama mikataba yenu ambayo mlikuwa mmepanga, lakini haikuwa na haja ya kumwanika hivi, kwa sababu ni hii issue sio ya juzi wala jana, ni miaka imeshapita, ilikuwa ni 2018 kitu kama hiko. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yani ni muda mrefu umepita. Kwa hiyo wao wanajaribu kuthibitisha hilo kwa kutuma hivi vitu ambavyo walivirekodi kama documentary, safari ya Wema Sepetu ilivyokuwa mpaka kurudi kutoka 108 kg, I mean 106 kg kilogramu mpaka 50 mpaka 65. Japokuwa plani ya Wema mwenyewe ilikuwa ni apungue mpaka 59, lakini sivyo ilivyokuwa, akafikisha hiyo hapo. Kwa hiyo wengi sana wameenda kwenye ile page ya Viva Serenity na kushusha mapovu yao wa bongo, unaona. Kuna mwingine hapa nikaona comment yake anasema kwamba hawa hapa ndio waliomfanyia. Umeona? Huyu hapa akacomment akasema kwamba Wema, what you did is very wrong, unaona? Huyu hapa anasema kwamba lakini she's not proud to be associated with you people reporting live from BNN, unaona? Kwa hiyo ndo hivyo, watu wengi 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 sana wamekuja hapa wamecomment, unaona. Mwingine huyu hapa alicheka sana, unaona. Then ngoja niache kuisoma hii, lakini huyu hapa akasema Wema kagoma kutangaza ilhali mkataba alisaini, do anaona aibu kuandika, anaona aibu kuanika. Lakini huyu hapa anasema kwamba mamake Manunu aliruka kampuni ilimpeleka kufanya surgery India. Sisi kama Wakenya tulikasirishwa na kitendo kile, unaona. Mwingine akacomment akasema kwamba umbea umemzidi huyu dada, kwani angemfuata private angepungukiwa na nini na nini? Yani anamaanisha kwamba Mange Kimambi angeweza kumfuata private kwa Wema Sepetu aweze kumzungumza naye ama kumshauri huko kuliko kuyaanika hapa. And of course kabla ya kusema Mange Kimambi, yani Wema Sepetu, I mean Mange Kimambi angenyamaza, sidhani kama watu wangelizungumzia, kwa sababu watu walikuwa hawajui kinachoendelea na hakuna mtu ambaye alishtuka akaenda kwenye hii Viva Serenity. Ni mara tu baada ya Mange mwenyewe kuzungumza hivyo na mambo mengine kama hivyo. Kwa hiyo hata ukienda kwenye Instagram page yake, I mean kwenye YouTube channel ya Viva Serenity, unaona hiyo issue ipo, documentary ya Wema Sepetu. Lakini Viva inazungumza kwa habari ya kwamba huwa inafanya sponsorship kwa wateja wake, unaona, kwa maana ya kwamba hata zile.
Post, yani Viva sponsor zao huwa wanazifanya kwamba zile post surgical, unaona, including Viva Medical Team yani kusafiri kutoka Dar es Salaam kucheki na mambo mengine kama yote walimfanyia Wema Sepetu. Yani hapa kwenye mwishoni mwa documentary inaeleza kwamba post surgical follow up including Viva Medical Team traveling to Dar es Salaam to check up on Wema a month after the surgery. Ilimsapoti ama ilimsponsor Wema hii Viva, lakini pia wali advanced bariatric surgery to the hospital in India, unaona. Lakini pia hata executive suite at the hospital, VIP airport transfer at all airports in Kenya and India ilimsponsor Wema Sepetu. Lakini pia hata presidential suite accommodation at Ole Sereni Hotel in Nairobi na pre-surgical test done in Kenya. Lakini pia hata ilisapoti ama ilimsponsor about business class flight ticket. Kwa hiyo hayo yote ni waliyafanya kwa sababu walikuwa wanajua kwamba wakishafanya jambo lake likikamilika, basi na wao pia unajua kutangaziwa biashara na mtu ambaye ni star, basi kuna ile hali fulani vya yani inakuwa ni biashara yako inakuwa kubwa kwa sababu watu watakaoona pale ni wengi. Unapomzungumzia Wema Sepetu, sijui kwa kipindi kile alikuwa na followers wangapi, lakini sasa hivi ana followers laki, I mean milioni 8, unaona inaelekea 9. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatazamwa sana na watu wengi. Kwa hiyo nao waliamini kwamba tujitoe kwa gharama zetu, hata kama ni mamilioni mangapi, tukijua kwamba itarudi tu tutapata wateja wengi. Lakini Wema Sepetu sicho alichokifanya. Wengine wanasema labda hakupenda ama walimfanya vibaya na ndio maana hakuweza kurudisha yale ambayo walikubaliana. And of course hata kama ni pesa ni chache, wengine wanasema basi arudishe pesa kama hataki kutangaza ama ni nini, hatuwezi kujua. Lakini hili jambo ni kubwa na ni zito. Huenda yeye mwenyewe one day atakuja kuzungumza namna ambavyo ilivyokuwa. Lakini kwa wale ambao walikuwa hawafahamu, issue nzima ndo hiyo hapo. Wema safari yake ya kupunguza uzito ilianzia nchini Kenya kupitia hiyo kampuni ya Viva Serenity, na akafanyiwa hiyo hapo surgery inayoenda kwa jina la bariatric surgery ama gastric bypass, unaona, na issue nyingine kama hizo. Hii inahusiana na mambo ya tumboni tumboni na issue nyingine kama hizo. Hata ukienda kuigoogle utapata kufahamu hiyo gastric bypass huwa ni ipi, inasaidia ku lose weight na mambo mengine kama hayo, unaona. Kwa hiyo issue nzima ndio iko hivyo. Ngoja nikuache udrop comment yako, mtazamo wako juu ya hili, then utaniambia wewe, nasi tutapita nao. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada.